Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Machi 13. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Eufrasia wa Misri, mtawa. Eufrasia, dada wa Kaisari Theodosi, alizaliwa katika mji wa Konstantinopoli nchini Uturuki. Alipokuwa bado mdogo, baba yake alifariki dunia. Kaisari Theodosi akataka kumuoza kwa bwana mmoja wa ikulu, lakini mama yake alimchukua akaenda naye nchini Misri. Huko wakakaa karibu na nyumba ya masista. Eufrasia akapokelewa katika nyumba ya utawa. Kisha muda kidogo mama yake alikufa. Kaisari Theodosi alipopata habari ya kifo cha mama yake, alimwandikia barua Eufrasia ya kumwomba arudi Konstantinopoli ili aolewe na mchumba wake. Eufrasia alimjibu kaka yake akasema kwamba amekwisha olewa na mchumba mwingine akijitolea kwa Yesu Kristo, kwa hiyo hawezi kuolewa na mtu mwingine. Akamwambia agawe mali yake kwa maskini na watumwa wake awaache huru. Theodosi alifanya vile alivyotaka Eufrasia. Akiwa konventini, Eufrasia alifanya kazi ya kawaida. Kazi hizo ni kama kufagia vyumba vya masista wenzake, kuteka maji na kupika chakula. Kwa kawaida, sista aliyefanya kazi hizo zote aliruhusiwa kuacha kusali ofisio saa za usiku, lakini Eufrasia hakuacha sala yoyote ile. Akiwa humo utawani, kulikuwa na sista mmoja aliyemchukia na kusema kwamba alifunga chakula ili asifiwe na watu na kuchaguliwa kuwa mama mkuu. Badala ya kumpinga sista huyu aliyemsingizia uongo, Eufrasia alimuomba kwa unyenyekevu amuombee kwa Mwenyezi Mungu. Mwishowe Eufrasia alifariki dunia utawani humo katika mji wa Tabenisi nchini Misri mwaka 412. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Machi 13, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Eufrasia wa Misri, mtawa. Mtakatifu Eufrasia wa Misri mtawa, utuombee.